Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yamechemuka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya old tweets za Boniface Mwangi na Morara Kebaso kuresurface online na zimekuwa zikitrend pale kwenye mitandao na kudraw attention to the alleged conning scheme ambayo ili happen a decade ago. The controversy dates back to May 2015 pale ambapo Boniface Mwangi alishare kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuaccuse an individual ambaye alikuwa akitumia Kebaso's name of running a scam tied to the organization Power 254. Alisema hivi, Kebaso David Morara is using 0706 4437 35 na 0711 30 2963 kukon watu, na akaomba Safaricom iweze kuchukua hatua, na pia akaambia mafollowers wake kuweza kuripota huyu jamaa. Hii post ya huyu Kebaso ilikuwa inasema hivi na ambayo aliweza kuishare Boniface Mwangi: "The Kenya Recruitment Agency is looking for Form 4 leavers, university students, skilled and experienced professionals are needed in the fields of IT, education, public and diplomatic relations, medicine, pharmacy, engineering, nutrition, psychology, journalism, or any other field to be employed in leading corporations as interns, contractual workers, or permanent employees." Kebaso in turn aliweza kurespond na kuexplain na kustate kwamba his account had been compromised by an imposter. Alisema hivi, "To Boniface Mwangi, to Power 254, to Safaricom Care, kindly beware that the above was made by an hacker imposter. I have taken necessary legal action, asserting that he was not behind the scam." In a follow-up message, Kebaso alishare more details about the hacker ambaye aliclaim kwamba anajulikana kama Franklin Omondi. Alisema hivi, "The hacker responsible was using IMEI number 460 471 130 634 74, identified as Franklin Omondi." Kebaso aliandika na kupoint out specific technical information he had gathered about the perpetrator. The exchange, long dormant in the archives of Twitter, has recently gone viral again, underscoring the enduring relevance of cybersecurity issues and personal data protection in an increasingly digital world. Na hizi tweets zimeweza kuchipuka ni baada ya Morara Kebaso hivi majuzi amekuwa akichangisha michango ya kununua vyombo vya kuweza kucreate civic education kwa Wakenya, na pia ni hivi tu majuzi aliwarai mafans wake na Wakenya kwa jumla kuweza kumchangishia doo za kuweza kununua computers na printers ambazo zitakuwa zikitumiwa na mawakili ambao watakuwa wakirepresent Wakenya pale kotini. Guys, what's your comments about this?
Baba.